Wasubirie tu hit song.
Hata ulipokuwa kule ulikuwa unatoa hit song.
Najua, lakini nafikiri the way unavyokuwa sehemu unavyozidi kujifunza mambo mengine mapya zaidi. So nimejifunza vitu vipya zaidi vizuri vingi. So sisemi kule nilipokuwepo kwamba kulikuwa hakuna hit song, hapana, kulikuwa na hit song pia, lakini huku nimeongeza jitihada na vitu vimekuwa vingi zaidi. Yani niko busy busy busy.
Na mapokeo yako kwa upande wa mashabiki, upande wa Konde Gang na kule kwenye kikundi ulichotoka, unaonaje? Yaani mashabiki wamekupokea vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wamekuwa muhimu sana, wamekuwa muhimu sana kwa upande wangu, wananisupport, wanaendelea kunisupport kama ilivyokuwa awali. So wananipa moyo wa kuendelea kupambana, wa kuendelea kuzidi kufanya kazi zaidi. So nafikiri kila kitu kiko sawa.
Tofauti ya bosi wa zamani na bosi wa sasa. Tofauti ya bosi wa zamani na bosi wa sasa. Mara nyingi sana tunafahamu kwamba tabia za mabosi huwa ziko tofauti tofauti. Ile tabia ya bosi wa zamani na tabia ya bosi wa sasa, unafikiri yupi ambaye bosi sahihi kwako? Yupi ambaye bosi ambaye ana tabia good good ambayo inakufanya uwe sehemu nzuri?
Wote ni mabosi sahihi kwangu. Wote ni mabosi sahihi kwangu. Wote ni watu ambao wanapenda kuelekeza mtu ambaye yuko naye. Nilipotoka ni sahihi kwangu na nilipo ni sahihi kwangu. So ni just a movement tu za mziki nini, lakini Alikiba is a good, yani ni mtu poa sana kuliko hata wanavyofikiria. Yani ni mtu poa sana.
Lakini unatudanganya bwana, kama kweli Alikiba alikuwa ni mtu poa, mtu fresh, why, kwa nini umetoka kule umekuja huku?
Sawa sawa. Kama
Sometimes no, hapana, hakuna kitu chochote.
Kuna kitu nyuma ya pazia.
Sometimes ni maamuzi tu inatokea, mtu unaamua ku move. Haya ni maisha. So hata wewe leo, kesho na kesho kutwa unaweza ukamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So it's just a movement, ni mwendelezo tu wa maisha ya mziki. Lakini sehemu zote ziko sawa bro.
Sawa sawa. Wewe unahisi ulipotoka na ulipo sasa hivi kuna utofauti gani mkubwa ambao utauonesha, ambao pengine sisi tunategemea kuna level fulani ambao maybe utafika kwenye hiyo level, tofauti gani ambao maybe unahisi utauonesha mkubwa sana wa kukuonesha kuna tofauti kweli kati ya ulipotoka na sasa hivi?
Mimi nafikiri mashabiki wakae tayari tu, wawe tayari kumpokea KILLY tena.
Of course tuko tayari.
Vitu vizuri zaidi, wawe tayari kwa hits zinakuja. So mimi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kunipa nguvu ya kupambana, ya kuandika hit song. So watu wategemee makubwa tu
KILLY, mara nyingi sana hata katika timu za mpira mchezaji anapotoka kuna sehemu nyingine, baadhi ya wachezaji ambao watakuwa katika hiyo timu mpya ambao mtu mpya amekuja, wanaanza kuwa na kale kachuki fulani, huyu jamaa amekuja kuchukua nafasi yetu, huyu mshikaji mbona ana sauti good sana. Vipi kwako ulivyotoka kule na sasa hivi ulivyokuja huku, ulikuta kuna watu, hawa watu ambao umewakuta wamekupokea kwa mikono mizuri au ni watu ambao chini chini tu, yani kwenye moyo wao wanajua huyu jamaa amekuja kuchukua nafasi yetu?
kabisa. Amenipokea kwa mikono miwili kabisa. Kwa mikono miwili, kwa sababu kwanza sifa ya kwanza ya Konde Gang ni upendo. Kitu cha kwanza kabla ya kazi, upendo, then kazi ndio inafaa. So tunaishi kama familia, tunapendana wote, tuko sawa. Wamenipokea vizuri kwa mikono miwili.
So kwa kifupi tu, hakuna competition kati yako wewe pamoja na wale ambao umewakuta.
Competition sasa zinakuja kutoka kwa mashabiki, sio sisi. Sisi tunaishi as a family, lakini mashabiki wao ndo wataamua. Unajua kila shabiki ana mtu wake anampenda. Kuna watu wanampenda Ibraah wanipendi mimi, kuna watu wananipenda mimi wampendi Ibraah, kuna watu wanampenda Chidi wanipendi mimi, yani hivyo. So shabiki uko huru kuchagua msanii anayempenda. Kwa hiyo utofauti ama ushindanishi watapanga wao, lakini sisi as a family tunapendana, tuko sawa kabisa.
Na katika upande wa muonekano maybe kuna utofauti mkubwa sana kati ya wewe na wenzako wote. Wewe upo kawaida, upo casual. Tofauti na wenzako wana madanga madanga mengi. Wewe unahisi hilo haliwezi likakushusha kwa namna moja ama nyingine?
Cheni cheni kama hapa hajapiga hata cheni moja.
Hapana, naweza nikasema kwamba unajua muonekano ni vile msanii unavyojiweka. Leo umeniona hivi, kesho unanijua nitakuwaje? Huwezi kujua. So
Lakini KILLY tunakuona ndo uko hivyo hivyo.
mashabiki wategemee vitu vingine. Ndio maana nimesema mashabiki wategemee vitu vipya ambavyo hawajawahi kuviona kutoka kwangu. So unaweza ukaniona leo niko hivi, kesho ukaniona niko kivingine. So we kuwa tayari tu mzee baba.
Bana KILLY, kitu kimoja, hakuna maisha bila changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha, na sitaki kuamini kwamba Konde Gang hakuna changamoto. Unazizungumziaje changamoto? Ni changamoto za aina gani ambazo unakutana nazo sasa hivi Konde Gang?
Kusema ukweli, namshukuru Mungu ananiongoza.
Hamna changamoto yote mimi nakutana nayo.
Akili, so, acha masiara.
Kiukweli, nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, sikutani na changamoto yoyote. Nafanya kazi yangu kwa time ambayo nimepangiwa, kila kitu kiko straight. Namshukuru Mungu.
Neno moja kwa Harmonize.
Harmonize ni kijana ambaye ana inspire vijana wengi na kila mtu anaona. So ni mtu mpambanaji na pia mwenye moyo, ana moyo wa kusaidia watu. Lakini pia ni mchapakazi, nafikiri watu wote wanafahamu. Mimi napenda kumwambia tu kwamba nampenda, namkubali na movement zake pia zimeni-inspire mimi na zinazidi kuni-inspire kwa sababu kama ni kijana mwenzangu anafanya vizuri zaidi, sina budi kumsifia na kumpenda pia.
Inavyosemekana baada ya kutoka kule ulikokuwa zamani, ukachukua simu yako na kuanza kubonyeza delete number, ukafuta watu wote ambao walikuwa kule. Vipi KILLY? Kwa nini umefuta wale washikaji wa zamani? Sasa hivi hakuna communication yoyote.
Hata simu yangu hapa naweza nikakuonyesha sijafuta chochote. Kila kitu kiko vile vile. Namba zote za mimi wale ndugu zangu bro. Mimi na wale hatujagombana bro. Nimetoka tu kwa sababu ya movement ya mziki, lakini tuko sawa kabisa.
Mara mwisho kuongea na Alikiba lini?
Siseme uongo, sijaongea naye, lakini Abdu Kiba nazungumza naye. Familia yangu yote niko nayo sawa, tunazungumza kama kawaida. Naona yeye yuko busy tu, lakini yuko sawa.
Mimi niko na swali moja kwako. Tumeona sasa hivi kuna baadhi ya maproducer wakubwa Tanzania ambao wanafanya vizuri wamevamiwa. Kwa upande wako uliipata hii habari, ilikuwa ni kipindi gani kuhusiana na kuvamiwa kwa S2Kizzy?
Yaani unasema
Sasa hivi kuna moja kati ya maproducer wazuri Tanzania, S2Kizzy amekuwa ni moja kati ya maproducer wanaofanya kazi nzuri sana Tanzania. Ningetamani kufahamu kwa upande wako, alipopata lile tatizo, wewe ulilipokeaje kwanza?
kiukweli nikiwa kama msanii ambaye nategemea maproducer wanitengenezee mziki wangu, nilijisikia vibaya. Sababu kile ni kitendo ambacho hata wewe ungefanyiwa, sidhani kama kwako ingekuwa ni sawa. Kiukweli haijanipendeza na iliniuma, lakini S2kizzy pia ni mtu ambaye naweza kusema ni sio mshikaji wangu vile, lakini mtu ambaye tunawasiliana. So nilimpa pole kama producer ambaye namkubali movement ya mziki, lakini tuko sawa kabisa.
Mara mwisho kuongea na Alikiba lini?
Siseme uongo, sijaongea naye, lakini Abdu Kiba nazungumza naye. Familia yangu yote niko nayo sawa, tunazungumza kama kawaida. Naona yeye yuko busy tu, lakini yuko sawa.
Mimi niko na swali moja kwako. Tumeona sasa hivi kuna baadhi ya maproducer wakubwa Tanzania ambao wanafanya vizuri wamevamiwa. Kwa upande wako uliipata hii habari, ilikuwa ni kipindi gani kuhusiana na kuvamiwa kwa S2Kizzy?
Yaani unasema
Sasa hivi kuna moja kati ya maproducer wazuri Tanzania, S2Kizzy amekuwa ni moja kati ya maproducer wanaofanya kazi nzuri sana Tanzania. Ningetamani kufahamu kwa upande wako, alipopata lile tatizo, wewe ulilipokeaje kwanza?
kiukweli nikiwa kama msanii ambaye nategemea maproducer wanitengenezee mziki wangu, nilijisikia vibaya. Sababu kile ni kitendo ambacho hata wewe ungefanyiwa, sidhani kama kwako ingekuwa ni sawa. Kiukweli haijanipendeza na iliniuma.